Pepo, lakini bado una shida. Nguvu ya ukombozi pekee ikiingia kwako inakutoa kwenye vile vifungo na asili zilizokukamata kwenye maisha yako. Na ili ukombolewe unahitaji mtu wa kukukomboa. Kitabu cha Yohana sura ya 11 ule mstari kuanzia 42, Yesu alimwita Lazaro kutoka mautini. Biblia inasema yule mtu aliyekufa alitoka amefungwa mikono yake, miguu yake na uso wake, ni mzima ila amefungwa. Yesu alipomwita kutoka mautini akawaambia wanafunzi wake, mfungueni mumwache aendelee. Unamhitaji mtu aliyejaa neema na upako na nguvu za Mungu ili akukomboe. Na Mungu ameachilia ukombozi kwa watu waliokombolewa. Hawezi kukufungua mtu aliyefungwa. Hauwezi kujifungua ukiwa umefungwa. Hauwezi kujikomboa ukiwa umetekwa. Ndio maana umejaribu kuomba maombi ya kufunga ili zinaa ikuache, bado umezini. Umejaribu kuomba maombi ya kufunga ili ulevi, sijui nini kinachokusumbua, bado hakijatoka. Unamhitaji mtu atakayekusaidia kukutoa kwenye ile. Mungu alijua wana wa Israeli wanahitaji ukombozi. Walimsubiri Musa akuje, walimsubiri Musa amalize mafunzo kwa mzee yetu. Afa Mungu anamwambia nenda kaukomboe wana wa Israeli. Palihitaji gharama kubwa. Ukombozi wote unahitaji gharama. Ukombozi wote unahitaji gharama na maamuzi ya mtu. Unaweza kuona nisikiliza, ni kweli umeokoka na miaka yako ya kuokoka ni mingi, lakini umefunga. Ni kweli unahubiri Injili na watu wanafunguliwa, lakini pia mwenyewe umefunga. Ruhusu neema ya ukombozi ipite kwako, na neema ya ukombozi ikipita kwako itakusaidia, na ukombozi utafanya maisha yako yabadilike. Ukombozi utafanya hali yako ya kiuchumi ibadilike. Anasema mengine haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Mengine hayatoka kwa sababu umeombewa, mengine yatatoka kwa sababu umefanya maamuzi ya kutoka kwa ajili ya Bwana. Ila mengine yanakuhitaji sio kuombewa na mtu, yanakuhitaji wewe uombe, wewe mwenyewe ufunge, sio kuwekewa mkono na mtu. Wewe mwenyewe uombe, lakini pia wewe mwenyewe ufunge. Mungu akubariki sana unanisikiliza kwa ujumbe huu mfupi. Ninaamini maisha yako yanaenda kubadilika. Ninaamini hatima yako inaenda kubadilika. Usikubali kusahau, usikubali kukaa kanisani ukiwa umefunga. Tafuta ukombozi. Mungu ambaye atakusaidia. Na una shida, una matatizo, chukua namba zetu za simu zinapita hapo kwenye TV yako kwa chini, kwenye simu yako unapoangalia video hii, kuna namba za simu zinapita hapo, piga tukusaidie. Una tatizo lolote popote pale ulipo duniani kote, neema ya Mungu itakusaidia. Baba, nakushukuru kwa kila mmoja aliyesikiliza. Natamka fungua ufahamu wake ajue alipofungwa na chochote kilichomshikilia. Wako waliofungwa mikono yao isishike fedha, wako waliofungwa miguu yao isiende kwenye baraka zao. Natamka nguvu zako na ufahamu wao ukafunguliwe.